Na mtazamaji, kunani kwenye dawati la siasa? Basi huenda mwaka 2020 ukawa mgumu hata zaidi kwa magavana wanaozongwa na mashtaka ya ufisadi baada ya mahakama ya rufaa kuamilia maamuzi ya mahakama ya juu kuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na Moses Lenolkulal wa Samburu wasikanyage ofisini mwao kabla ya kukamilika kwa kesi dhidi ya ufisadi. Maamuzi kama hayo pia yalimkabili gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko anayezongwa pia na mashtaka ya ufisadi. Mwanahabari Murimi Mwangi anaangazia changamoto zilizowakumba magavana kotini mwaka huu na kueleza ni kwa nini huenda wengi wao wako tumbo joto msimu huu wa sikukuu.
Nyimbo hizi za kejeli kutoka kwa wabunge wa kaunti ya Kiambu zilizotia wino maamuzi yao kumng'atua gavana Ferdinand Waititu huenda zilikinzana na ombi la baba yao angalau kupata sikukuu ya Krismasi isiyo na bugdha baada ya mwaka wenye mawimbi makali ya kisiasa wa 2019. Ila maombi haya huenda hayakufika alikotarajia baba yao baada ya mahakama ya rufaa saa chache baadaye kutoa uamuzi sawa na wajaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi awali mwakani kuwa Waititu pamoja na mwenzake wa Samburu Moses Lenolkulal wasikanyage ofisini hadi kukamilika kwa kesi za ufisadi zinazowakabili. Mahangaiko sawa na hayo yakimkabili gavana wa Nairobi Mike Sonko ambaye pia hawezi kufika ofisini mwake City Hall hadi kukamilika kwa kesi anayokisiwa kushiriki visa 19 vya ufisadi vilivyohusisha shilingi milioni 357 pesa za kaunti.
His Excellency the President.
Magavana zaidi sasa wakikisiwa kuhofia kusombwa na mawimbi sawa na hayo yanayowakabili watatu hao.
There are documented incidents of loss and or disappearance of vital documents from certain offices where public or state officers charged with corruption or economic crimes related to their work have been allowed unrestricted access to their offices during the pendency of the cases.
It's a landmark ruling that has clarified a lot of things for us and has vindicated us because a lot of people are blaming us of overarching our mandate.
Lakini haya yote yalianza wapi? Huenda kitumbua cha magavana kilianza kuingia mchanga Aprili mwakani wakati gavana Lenolkulal alipokosa kupata dhamana ya shilingi milioni 100 aliyoagizwa kulipa na hakimu Douglas Ogoti kwenye kesi yake iliyohusisha wizi wa zaidi ya milioni 85 kwenye kandarasi za mafuta ya kaunti. Fauka ya hayo, Ogoti alimwamuru Lenolkulal kutofika ofisini mwake bila barua ya idhini kutoka kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Ni mahangaiko haya yaliyomchochea Lenolkulal kukata rufaa katika mahakama kuu, ila kwa mshangao wake jaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi alikataa kumruhusu Lenolkulal kurudi ofisini licha ya kupunguza dhamana ya kuachiliwa kwake hadi shilingi milioni 10. Maamuzi haya ya kutoingia ofisini baadaye yakimzonga gavana Waititu na hivi majuzi gavana Sonko. Matatizo zaidi yakionekana kumzonga Waititu
Nimekuomba Bwana wewe ufanye jambo yako ya siri ili kwamba hii maneno ikae hivyo hivyo tu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
baada ya naibu wake James Nyoro kuchukua mamlaka ya ugavana wa Kiambu na hata kufanya jaribio la kuwahamisha mawaziri wa kaunti kabla ya kukatazwa na mahakama.
If there is going to be a ruling on his case, we are ready, we'll be ready to vacate the seat and leave it to the governor if the court so dictates. So we are here to ensure that the county continues. So this is not a coup d'etat.
The choice of the deputy, according to how governors look at them. We are learning now. I think this is a precedent we have to learn, that irrespective of whether one is a friend, one is capable of working with you, I think you need to put a very responsible person as a deputy governor.
We are mortals. We don't know what fate will suffer, the next second, the following day. And that's why the position of a standby deputy governor is always very, very important.
Baraza la magavana awali liliomba kikao na Rais Uhuru Kenyatta kujadili mustakabali wa Nairobi kufuatia maamuzi ya mahakama kumzuia Sonko kufika ofisini, ila mkutano huo ungali haujafanyika Na huku kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji sasa akitaka gavana wa Busia Sospeter Ojaamong anayekabiliwa na madai ya ufisadi wa shilingi milioni 8 pia kutofika ofisini. Magavana pasi na shaka ni wengi wa tumbo joto, vita dhidi ya ufisadi vikitarajiwa kushika kasi hata zaidi.